Sasa tuko hapa kwenye namna ya kutaka kuondoa taharuki na kurudi kwenye msingi wa makusudi ya kuwepo na taifa la Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kukaa kikao chetu na kuona kwamba kuna matatizo makubwa ambayo sasa ni kama tabia mpya imezuka kwenye mitandao ya kijamii, badala ya kujadili hoja, sasa kwenye mitandao yanajadiliwa matusi. Lakini kitu ambacho si cha kiungwana, matusi yanayojadiliwa mengi ambayo sasa hivi yamekuwa yameshika hatamu, na mpaka sasa tunaweza tukasema watu hatujui nani afanye nini, nani aseme nini, ni kwamba mwanamke amekuwa ni mtu wa kutwezwa utu wake. Kwenye mitandao panapotokea na situation ya kwamba matusi ya kumhubiri au kuondoa utu wa mtu kwa namna ambavyo heshima yake, utu wake unavyotwezwa kutokana na kashfa au kebei au udhalilishaji, maana yake wa kutoa mawazo yetu na maono tunayoyaona, nini kitaenda kutokea mbele. Sisi kama taasisi tumeona tuna mambo makuu mawili. La kwanza ni kukemea, la pili ni kulani. Kuendelea kunyamaza kimya maana yake ni kuendelea kulifanya jambo liendelee pasipo na msingi maalum. Leo dunia nzima inapambana namna ya kumlinda mwanamke. Kama hili tukiliacha, ambaye leo hili linatokea kwa ajili ya kutwezwa utu wa mwanamke, madhara yake mbele yatakuwa makubwa sana, na hakuna namna ya kulifanikisha jambo hili kama kwa kauli moja wote tukubaliane, sisi kama waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii na wenye peji za kurasa ya mitandao ya kijamii, tukubaliane kwamba tujadili hoja, tuikosoe serikali, tuseme mahitaji ya wananchi, tuseme changamoto za wananchi, ili serikali ichukue hatua ya kusuluhisha. Lakini sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii pamoja na wenye peji za kurasa ya mitandao ya kijamii na madhumuni ya kuhabarisha umma, tukaja kwenye msingi na madhumuni ya kudhalilisha, kutweza utu wa nafasi yake. Wanawake wanalindwa na taasisi zote duniani kwa namna ambavyo wanawake wenyewe walivyoamua kujiunga na kujibeba. Lakini tunashangaa kwenye jambo hili la kutwezwa utu na hasa kukashifiwa na kutukanwa na kudhalilishwa kwa viongozi wa kike, wakati taasisi zinazotetea wanawake zipo. Lazima tukubali huu ukimya. Je, huu ukimya waliokuwa nao, je, hapana. Tujadili hoja, tusijadili matusi. Tukiacha haya leo, tusitegemee kuja kuwa na kiongozi wa kike mwenye heshima. Serikali mwaka huu inaingia kwenye uchaguzi, serikali za mitaa mwakani uchaguzi wa serikali kuu. Wako wabunge watagombea, wako wenye viti wa mtaa watagombea, wako wenye viti wa vitongoji watagombea. Wenye jinsia ya kike kama leo hii wanatwezwa na kudhalilishwa huku, ndani atapata ujasiri wa mtoto wa kike kwenda kuchukua fomu? Anasimamaje jukwaani kusema chochote? Tutegemee pia kwa kila mtu atakayekuwa na tatizo au mfarakano kwenye mambo yao binafsi, atakuja adhalilishwe. Hata kama atakuwa kiongozi mzuri, tutashindwa kumpata kwa sababu tayari utu wake ulishatwezwa mbele ya watu. Mtu huyo anapata wapi legitimasi ya kuja kuongea, kutafuta uongozi? Kwa hiyo lazima tuikemee hii tabia. Kwa hiyo lazima tuzikumbushe baadhi ya taasisi ambazo zina wajibu ya kuyasemea haya sasa, na sisi kama wanahabari tutachukua hizo habari kuzifikisha kwenye umma. Kwa mfano, chama cha wanawake waandishi wa kike, kutokana na matusi hayo walitakiwa pia wajitokeze kwa kauli moja kulaani na kukemea kwamba tujadili hoja, tusizalilishe watu, tusitweze utu wa mtu. Hiyo ni dalili tosha ya kujibeba kama taasisi ya wanawake kwa wanawake wenzao. Lakini la pili, kuna kama chama cha wanasheria wanawake pia wana wajibu wa kutoa hata statement. Basi sisi kama wanahabari tuibebe hilo jukumu, tupeleke kwa wananchi kwamba chama cha wanasheria kinapinga kutweza utu wa mwanamke.
Wakati mwingine sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu, kukemea sio lazima ushinde hiyo vita. Kukemea ni namna ya kukataa jambo. Ndio maana anasema usipoweza kupigana basi hata maneno sema. Kweli hao watu inawezekana wanayotweza huo utu hatuwawezi, hawawezekani, lakini tukemee. Leo Tanzania tunakemea vita ya Palestina na Israeli. Sisi tuna uwezo wa kuwasimamisha wale? Hatuwezi, lakini kuonyesha tuungi mkono jambo hilo, tunatoa statement kwamba tunakemea vita inayoendelea Israeli na Palestina. Kwa hiyo hata hili chama cha wanasheria wanawake wanatakiwa wakemee ili kumlinda mwanamke. Lakini pia kuna umoja wa wanawake wanasiasa. Umoja wa wanawake wanasiasa, haijalishi wewe ni Chadema, wewe ni CCM, wewe ni ACT Wazalendo, lakini umoja huu pia una wajibu, kwa sababu leo anapodhalilishwa mwanamke mmoja, tegemeeni na nyinyi kama umoja wa wanawake wa viongozi wa kisiasa, ipo siku kuna mwingine mwenzenu atadhalilishwa. Tunarudi nyuma kwenye namna ya kumpigania mwanamke kupata hifadhi yake na faragha yake kwa heshima ambayo ameumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini la mwisho, kuna mtandao wa wanawake wa kijinsia. Pia wana wajibu watoe statement ya kukataa matusi. Sisi tunajua wanaharakati wote waliokuwa mitandaoni wakitoa hoja inayohusu matatizo ya wananchi, sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii tuna hashtag na tunaiunga mkono na serikali itachukua hatua. Matatizo ya serikali yanayo mengi, hakuna atakayebisha kwamba yapo mambo bado serikali inashughulikia. Barabara mbovu sawa, sisi kama wanahabari tutasukuma hiyo content kufikisha kwenye jamii. Umeme hakuna sawa, tutapeleka kwenye jamii, lakini tusikae tukaendelea kuduaa wakati haya maovu yanaendelea. Sasa hapa kuna swali la kujiuliza. Hizi taasisi ambazo zipo hapa Tanzania zaidi ya 2000 lukuki kwa ajili ya kumtetea mtoto wa kike zimenyamaza kimya bila kutoa statement ya aina yoyote kuhusu utetezi wa mtoto wa kike anapodhalilishwa, ama awe kiongozi ama awe mwanamke wa kawaida. Tukilikataa hili leo, tutakuwa tumechimba msingi wa kumlinda mtoto wa kike milele. Sasa kunyamaza kwao kimya, je, wananufaika na huu mpango wa udhalilishaji wa viongozi wanawake? Na kama wanufaiki, kwa nini hawajitokezi? Kwa hiyo tunataka na sisi kama waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii na wenye kurasa za peji ya mitandao ya kijamii, tunataka na wao wajitokeze ili kuonyesha kama wanufaiki, ni muda sasa muafaka wa kutoka kulaani kwa kauli moja kwamba hatuungi mkono matusi au udhalilishaji, ama awe kiongozi ama asiwe kiongozi. Lakini kuna sifa ya kipekee hapo. Unapokuwa kiongozi utakuwa umebeba taswira aidha ya familia yako, ya jamii yako au ya nchi yako. Unapofedheheshwa au unapodhalilishwa, kuna namna ambavyo unatwezwa huo utu, unatoka, unapungukiwa heshima. Tunakubaliana na hili kwamba kweli tuwe na viongozi wanawake, lakini wao wanadhalilishwa kila siku. Hiyo heshima ya sisi kukaa kwa sisi tunaipata wapi? Kwa hiyo lazima tukatae. Lakini zipo pia taasisi hizi za kawaida. Matusi ya jinsia ya kike na kwa namna ambavyo matusi yanavyotweza utu wa mtu, lazima tukubaliane, hakuna chama, hakuna dini, hakuna nini, hakuna jinsia. Matusi haya yanauma. Hata mimi mwanaume akitukana mama yangu, maumivu yake ni makubwa kuliko nitukane mimi mwenyewe. Sasa tabia hii ikiachwa, wananchi wakaona ni matusi ya kawaida, utafika wakati watu wanaweza wakatumia sheria mkononi, taifa litakwenda mahala pabaya, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuvumilia matusi. Uvumilivu wa kutukana mzazi wako sio ni wa kawaida, ni vile tu kwa sababu tunaona mambo mitandaoni, lakini lazima tukumbushane wajibu wa kufanya, na kwa sababu tayari wajibu huo tunao na tunataka tuyaseme kama tunavyosema sasa, na ujumbe ufike kuzitaka taasisi zote zinazotetea jinsia ya kike kukataa, kupinga na kukemea matusi. Tunakubali kujadili hoja, sio kujadili matusi. Na sisi kama wanahabari tusikubali kushiriki, kusambaza wala kueneza content yoyote inahusiana na matusi, na si kwa ubaya, ni kwa sababu ya kulijenga taifa letu la kesho. Kumbuka, jinsia ya kike ndio jinsia ya mama zetu. Kwa hiyo lazima kila mtu imguse kutokana na namna ambavyo Tunaona inavyokwenda kutweza utu wa mwanamke. Na kipekee tutoe pia rai, serikali pia ije na neno. Tuombe serikali ije na statement ya namna gani tunaweza kudili na hivi vitu na kuwakumbusha baadhi ya watu ambao wanataka kutoka kwenye huu mlengo au kuentertain mambo yaendelee. Itatusaidia sana. Lakini wanawake wote, vyama vyote vya wanawake, aidha kiwe chama cha CCM, kiwe cha Chadema, jueni kuwa muna wajibu wa kusema na kukemea hili linalosemwa hapa. Sisi kama wanahabari wa mitandao ya kijamii, wajibu wetu ni kufikisha kile ambacho nyinyi mtakuwa mnakikemea kwenye jamii yetu. Kunyamaza kwenu kimya kunatuletea shida, kwa sababu hakuna namna nyingine ya kumtetea wanawake zaidi ya kujitetea nyinyi wenyewe. Kwa hiyo sisi kama wanahabari, jukumu letu ni kuhakikisha nchi inakuwa salama na utu wa mtu hautwezwi, na kuziomba taasisi zinazowajibika. Nashangaa wako watu kama kina Fatuma Karume, wanaharakati wa kike Maria Sarungi, Fatuma Karume, nani, hao wote walikuwa ni sehemu, anapokuwa anadhalilishwa mwanamke wanajitokeza kutetea. Iweje leo viongozi wanaposemwa wao wamenyamaza kimya? Majibu, je, wananufaika na hili jambo? Kwa lazima tukubali kwamba wapo watu ambao wana influence kubwa, ni jinsia ya ke, wamenyamaza kimya kwenye jambo hili bila ya kujua wao wananufaika nini na jambo hili. Kwa hiyo unaweza kujikuta leo tuna watu wengi kwenye jinsia ya ke, wana sauti, wanaaminika na ni watetezi, wanajulikana kuwa ni watetezi wanawake. Wasiposema chochote tunapata picha gani? Kumbuka hayo yangetokea kwao, wangekuwa kila siku wanalaumu serikali kwa nini haiwatetei. Haya yanatokea leo kwa viongozi wa serikali, wao wamenyamaza kimya, japokuwa ni jinsia yake. Kwa hiyo lazima pia wanawake wote mnaojiona mna influence ya watu kwa jinsia yenu, jilindeni wenyewe. Sisi kama wanahabari tuko tayari kuandaa hashtag na kila mtu kuonyesha kwamba jambo hili hatulikubali na tunalikemea na hatutaki liendelee. Ile hashtag haitakuwa na logo yoyote, ila tutasema kataa matusi, jadili hoja. Tutapost na kila mtu aliyeguswa na jambo hili na matusi haya na udhalilishaji huu, kila mtu ikiwezekana, akitaka mmoja kutaka kuweka status, mmoja kutaka kwenye page yake, iwe ni ishara ya kuonyesha tunapinga unyanyasaji wa mtoto wa kike. Sisi kama wanahabari tukichukua hiyo hashtag tukashare na nyinyi wanawake wenye influence, viongozi kwenye taasisi zenu, ikawa ni wimbo wa taifa kwamba kataa matusi, kataa udhalilishaji, tujadili hoja, tutakuwa tumevuka kwenye hili jambo. Hata huyo anayetukana atakosa namna ya kwamba hoja hii inaipeleka wapi, kwa sababu sisi kunyamaza kwetu kimya, hata yule anayetukana ndo anaona hili jambo kumbe linawezekana. Tukikataa wote bila kuangalia kwa nafasi zetu, kila mwanamke akijua ni kiongozi, akijua ana nguvu, ni kiongozi wa familia, kiongozi wa umma, kiongozi wa taasisi, akasema kataa matusi, tujadili hoja, itatufanya ajenda hii iwe ajenda ya kijamii. Lakini tukumbuke nyie wenzetu ambao tayari mshakuwa viongozi, kuna kizazi hiki kipya ambacho kinadili mitandaoni kila siku. Haya tunayoyasema leo, tunataka tuchimbe msingi ili tusirudi tena nyuma, kwa sababu tukiyaacha hawa vijana watakuja kuona matusi ni kitu cha kawaida. Hatutakuwa na taifa. Taifa bila nidhamu ni uenda wazimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asanteni sana waandishi wa habari, na tunaendelea kusisitiza kwamba ufeministi unaanzia kwetu sisi wanahabari kumtetea mwanamke, na hashtag yetu ni hii moja, kataa matusi, jadili hoja. Asanteni kwa kushiriki, na presi yetu leo tunasikitika haitakuwa na maswali. Tumemaliza.
Halo, picha umepata hapa? Nani anapiga picha? Eh? Nani anapiga picha hapa?
Na hashtag yetu ni hii moja, kataa matusi, jadili hoja. Asanteni kwa kushiriki, na presi yetu leo tunasikitika haitakuwa na maswali.